Niwakaribishe tena katika kipindi chetu cha pekee ambacho ni cha mtizamo chanya. Kimsingi mtizamo chanya ni tiba. Ukiwa na mtizamo chanya, maanake wewe una afya ya akili yako. Leo tutazungumzia habari ya furaha. Juzi zimetajwa nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na furaha duniani. Na miongoni mwa nchi hizo ambazo zimetajwa katika nchi ambazo zinaongoza kuwa na furaha duniani, ya kwanza kabisa ni Finland. Lakini katika top 5, nchi tano zenye furaha duniani, utastaajabu hichi ninachoenda kukwambia. Nchi ya Israeli ni nchi ya nne. Iko miongoni mwa nchi tano zenye furaha duniani. Unaweza ukajiuliza kwa nini wana furaha, pamoja na kwamba wenyewe wanapitia wakati mgumu zaidi. Kila wakati utasikia wana vita. Tendo la furaha sio tendo la lazima, ni tendo ambalo mtu unafanya uchaguzi. Utafiti uliofanyika mwaka 2003 katika chuo kikuu cha London uliohusisha wanachuo 88 ulionyesha kwamba kuna mahusiano ya karibu zaidi kati ya furaha na tafasiri ya matukio ambayo yanakuwa yametokea zamani. Unaweza ukachagua kuwa mtu mwenye furaha au unaweza ukachagua kuwa mtu mwenye huzuni. Nataka tu nikwambie, nimeitaja nchi ya Israeli. Ukisoma katika vitabu vya maandiko matakatifu vya Biblia, iwe ni Qurani, utagundua kwamba wenyewe walichaguliwa na Mungu kuwa taifa takatifu, taifa ambalo litakuwa lenye nguvu. Waliambiwa kwamba watakaopambana nao lazima washindwe. Sasa ni nini tunapaswa kujifunza kutoka kwa taifa la Israeli? Na ni kwa nini wanaendelea kuwa ni watu wenye furaha? Kitu ambacho tunapaswa kujifunza kutoka kwa taifa la Israeli ni kwamba ili tuwe na furaha nasi katika maisha yetu, tunapaswa kujifunza kuwa na mtizamo chanya juu ya mambo ambayo yanakuwa yanatuzunguka. Israeli ni taifa la pekee ambalo kimsingi wenyewe wana mtizamo chanya katika kila jambo ambalo wanakutana nalo. Wakikutana na mtu yeyote katika kupigana, wanaamini wenyewe ni washindi. Ikiwa ni katika hoja, wenyewe wanaamini kwamba ni washindi. Ikiwa ni katika uwezo wa akili duniani, wenyewe wanaamini ndio namba moja duniani kwenye uwezo wa akili duniani. Lakini jambo lingine ambalo tunapaswa kujifunza na tunapaswa kulitambua ili liweze kutusaidia kuwa na furaha maishani mwetu, tunapaswa kutafuta namna yoyote ile ya kujikubali sisi wenyewe. Je, unajikubali wewe mwenyewe? Na kama hujikubali wewe mwenyewe, kimsingi usitegemee kuja kuwa na furaha katika maisha yako. Taifa la Israeli likiwa miongoni mwa mataifa matano yenye furaha duniani, lenyewe limejifunza kujikubali lenyewe. Halihitaji msaada wowote. Likiamua kumshughulikia mtu linamshughulikia kweli kweli. Hivyo basi, mtu binafsi ukitaka kuwa na furaha, lazima utafute namna yoyote ile ya kujikubali mwenyewe. Ikiwa ni katika mahusiano yako, ikiwa ni katika mambo yako ya imani, ikiwa ni katika mahusiano, katika mambo yako ya kiuchumi, unapaswa ujikubali kwamba wewe unaweza. Jambo la tatu ambalo linaweza likakusaidia kuwa na furaha katika maisha yako ni mahusiano yako. Boresha mahusiano yako. Jitahidi kwa kadri jinsi unavyoweza kujionyesha kwamba uko tayari kushirikiana na jamii inayokuzunguka. Ikiwa ni katika mazingira ya kazi, uwe tayari kushirikiana na wenzako. Ikiwa ni katika familia yako, uwe tayari kushirikiana na mwenzi wako. Ikiwa ni katika jamii, uwe tayari kushirikiana na jamii yako. Ukifanya hivyo, kimsingi utajikuta kwamba wewe ni mtu mwenye furaha katika maisha yako. Hautakuwa na huzuni tena. Maana utajikuta umezungukwa na watu ambao kupitia hao watu utaweza kupunguza huzuni zako katika maisha yako kupitia wao. Lakini kitu cha pili ambacho unapaswa pia katika mahusiano yako kukiboresha, unapaswa kujifunza kumfanyia surprise mtu unayempenda. Ikiwa ni mwenzi wako, tengeneza mazingira ya kumsurprise. Unapomsurprise, manake unampa nafasi na yeye aweze kuonyesha furaha kwako. Na akionyesha furaha kwako, automatically wewe pia utakuwa ni mtu mwenye furaha. Lakini jambo lingine ambalo tunapaswa kujifunza, walisema kwamba ni lazima tujifunze kuwahudumia watu wengine, tuishi kwa ajili ya watu wengine. Watu wengi walio na furaha duniani wamekuwa wakiwasaidia watu pasipo kutegemea chochote watalipwa katika maisha yao. Lakini kitu kingine ambacho watafiti walisema ni lazima tujitahidi kuwa mbali na mitandao. Tuwe mbali na mitandao ya simu.
Tujitahidi kuwa karibu zaidi na jamii kuliko kuwa karibu na mtandao zaidi. Inaonyesha kuwa watu wenye huzuni zaidi duniani wametumia muda wao mwingi kuwa kwenye mtandao. Kwa tengeneza muda wako wa free time, ujaze vitu ambavyo kimsingi vitakufanya uwe mtu mwenye furaha. Badala ya kutumia muda mwingi kwenye TV, badala ya kutumia muda mwingi kwenye simu, badala ya kutumia muda mwingi uko kwenye YouTube, Instagram na sehemu zingine, tumia muda mwingi ukihusiana na jamii yako. Tafuta muda kwa ajili ya kucheza na watoto wako. Tafuta muda kwa ajili ya kuzungumza na marafiki zako. Utajikuta kwamba kila kunapoitwa leo utajikuta wewe ni mtu mwenye furaha. Lakini zaidi sana nataka nikukumbushe kitu, boresha afya yako pia. Unaweza ukaboresha afya yako kwa kupata chakula bora kulingana na maelekezo ya madaktari, lakini boresha afya yako kwa kufanya mazoezi, boresha afya yako kwa kupata pumziko la kutosha, boresha afya yako kwa kuulisha ubongo wako kitu ambacho ni cha thamani zaidi, yaani uwe na mtizamo chanya. Kwa kufanya hivyo utajikuta kwamba wewe ni mtu mwenye furaha katika maisha yako na utahusiana na watu vizuri, na kwa kuponyesha afya yako utakuwa na mtizamo chanya. Ukiwa na mtizamo chanya, maana unafungua barabara ya mafanikio katika maisha yako. Karibuni kwa kipindi kitakachofuata ili tuendelee kushirikiana pamoja katika kujenga afya zetu za akili, lakini kupitia afya zetu za akili tutajenga afya zetu za mwili. Asanteni.